Man, kwani lazima mtu aende shule ndiye akuwe successful? Hata mtu ananiambia niende shule kufika hata class 3. Walai nikipata mtu alianzisha shule namfungua kichwa nione akili yake kaa iko na ubongo. Ama ni cabbage aliekewa akadanganywa ati ni akili. Ngoja, what if niende kwa room ya father, nimwibie simu yake, nipigie deputy principal, nimdanganye niko mgonjwa and then sitaenda shule. Wow, Palma, siku moja hizi maujuzi zote na maarifa zita overload alafu zilipuke. Yaani mi ni mjuaji kuliko hata wahenga. Hello, this is Committee 2.0 High School's Deputy Principal. How can I help you? Hello, this is... Oh, shit.
Oh, hello, huyu ni mzazi wa Palma anaongea.
Oh, what happened this time? Palma tena ameshikwa akiiba tissue kutoka kwa supermarket.
Hapana, ile incident ya tissue iliisha, tulilipa mwenyewe tukamalizana. But hata sikuiba kwa ubaya.
Ati? Unamaanisha hakuiba kwa ubaya, ni vile alikuwa amekazwa na hakuwa na pesa ya kwenda kwa public toilet. So alichukua tissue kidogo hivi ndiye asaidie huko kwa bush. Okay, so ulikuwa unaniambia nini?
Ah, mlikuwa napiga kuombea Palma nafasi. Leo ni kama ata make it kufika shuleni. Juu hasikii vizuri.
Oh, I'm sorry, kwani what happened?
Alipatikana na food poisoning na yeye ndiye alipika food. So sijui kama alikuwa anajaribu kucommit suicide.
Okay, acha pumzika hadi apone.
Okay, anaweza chukua kaa wiki 2 hivi before apone. So tuonane next week but one. Ama hata tusionane, mkuje tu mazishi yangu, sioni nikimake it. Dad, I can explain. Dad.
Kuja hapa kunia hii. Explain nini? Kuja hapa. Oh, wewe. Kunia.
Mungu hapa simu, eh? Unafanya nini?
Vaa nguo haraka tuende na wewe hadi shule.
But Dad, si nishaomba ruhusa. Ah, ashaamka. We, kwani niliangukiwa na gari? Mlichukua number plate ya hiyo gari ilinigonga?
Hebu kuja hapo tuelezee vile wewe ni mgonjwa.
Nilikuwa nasema niko na food poisoning.
Mbona mimi sina food poisoning na tulikula chakula same?
Yes, Palma, mbona babako hana food poisoning na mlikula chakula same? Sasa mnakombea tumbo yangu na ya dad. Imagine dad jana amekula maharagwe ya last week na sijaiona akishuta. Ni asubuhi peke yake, mara moja peke yake.
Okay. So umeanza kupeana siri za nyumbani, si ndio? Acha tufike huko uone.
Na kupiga viboko 50 uingie class. 50 strokes, 50. Ah, heri nipewe suspension.
Alafu uende kwa nani eh? Nisikupate kwangu kama umesuspendiwa.
Ai. Okay. Hey, usisahau kuacha like, itanisaidia sana and don't forget to subscribe for more. Pia uache hata comment, hata loving emoji hapo chini. Thank you.